Karibu sana mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresha Owiti. Mwanamke mmoja kutoka kijiji kimoja huko Kuria Mashariki anauguza majeraha baada ya mume wake kudaiwa kumkata kwa panga na kumsababishia majeraha kwa kukosa kumpikia. Mwanahabari wetu Miswale Zingizi na taarifa hiyo.
Hey.
Mary Rioba sasa amesalia mikononi mwa madaktari kwenye kitanda hiki huko Migori kufuatia majeraha ya panga na mkuki aliyopata kwa mwanamume aliyemuita mumewe kwa miaka mingi. Alifikishwa hospitalini baada ya kupata majeraha haya yaliyotokana na mzozo wa nyumbani na mumewe huyo. Mary mwenye umri wa miaka 50 amesalia na ulemavu wa mikono kwa sasa, mbali na majeraha mengine ambayo chanzo chake ni kukosa kumpikia mumewe chakula.
Sasa mzee akaniambia hizo siku zote siku tatu ulikuwa unakaa kwa nani? Kamwambia si ni sehemu ile tulienda matanga ndio tulikuwa sasa, kumbe walikuwa sio siku ya mazishi siku hiyo. Akasema sasa hizo siku zote nani alikuwa unajua nani alikuwa ananipikia? Kamuuliza sasa siku na watoto ambao walikuwa wanatengeneza chakula. Ndio akaanza kunikatakata mapanga.
Ni masaibu ambayo mwanawe wa kike anasema si mara ya kwanza kwa mamake kujipata kwenye unyama wa babake.
Mpaka sasa mamangu ana miaka 50, amefanya wajukuu, ako na wakulima bado anampiga tu, lakini hii sasa ya saa hii ndio kabisa alikuwa anataka kukata roho kabisa, malizane, auwe kabisa.
Lakini sasa Mary na mwanawe wanasema ni wakati kwa hatua za kisheria kuchukuliwa.
Babangu ningependa achukuliwe hatua kali na yeye apewe adhabu kubwa sana.
Simfuatilie mumshike na yeye hata mumweke ndani apewe adabu kama ile wakosaji wanapewa. Hata yeye ni mtenda dhambi.
Mary anaposalia kuuguzwa katika hospitali ya Ombo, ombi lake ni kuwa atapata nafuu na kuhakikisha mkono wa sheria unamwangukia mumewe. Miswale.